Mahojiano hayo yaliyodumu kwa saa kadhaa, wabunge wakajielekeza zaidi katika kuhoji sakata la IPTL, wakitaka kufahamu namna ambavyo mchakato wa kutafuta wazabuni wa kuwakilisha nchi katika kesi hiyo ulivyofanyika.
Baada ya kusitisha mkataba wetu na IPTL, zamani walikuwa wanatuchaji capacity charges kila siku, lakini tuliposimamisha mkataba, sijui kama tunalipa capacity charges au tumesimamisha, na kama tumesimamisha, tumesimamisha kisheria au tumesimamisha kwa mdomo tu au kuandikia barua.
Katika hao wanasheria mliowapata mawakili, yupo wakili mmoja ambaye mwanasheria mkuu wa serikali nafikiri aliwaandikia barua ni Attorney General aliyopita kwamba huyu mmoja huyu Curtis huyu ana wasiwasi naye kwa sababu huyu ndio alikuwa upande wa pili kuitetea IPTL wakiwa nchi nyingine.
Auditor mmempa ile faili la mchakato mzima wa kupata hawa nani wanasheria.
Mtendaji mkuu kutoka ofisi ya mwanasheria wa serikali Dr. Evarist Longopa akatolea ufafanuzi jambo hilo na namna mchakato huo ulivyofanyika.
Kwenye zile kampuni za Kitanzania, ile kampuni moja iliyoomba ilikuwa na mtumishi wa umma ndani yake. Kwa hiyo kulikuwa na mgongano wa maslahi kwamba huyu asingeweza kupewa hiyo kazi, kwa sababu kulikuwa na mtumishi alikuwa yuko nishati na madini na alikuwa na kampuni yake ya mawakili huko nje, akaomba kwenye zile CV ikaonekana kwamba haifai kuwapa hao, lakini kilichozingatiwa ni specialization ya hawa watu.
Wabunge wakaonyesha kutoridhishwa na majibu hayo, ambapo mwenyekiti wa kamati hiyo Naghenjwa Kaboyoka akatoa maagizo.
Agizo namba 3, afisa masuuli awasilishe kwa CAG nyaraka zote za mchakato wa zabuni ya kuiwakilisha serikali katika shauri la ICSID. Baada ya CAG kuhakiki mchakato huo, aishauri kamati ipasavyo. Kwa kuwa IPTL ina kinga ya fidia, yani indemnity, afisa masuuli ahakikishe urejeshwaji wa fedha hizo serikalini kabla ya tarehe 15 mwezi wa 11 2019, na CAG ahakikishe urejeshwaji huo na kuleta taarifa hiyo kwa kamati hii ya PAC.
Kamati ya kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali za Mitaa LAC imekutana na halmashauri ya Rombo kwa ajili ya kufanya mahojiano juu ya matumizi mbalimbali ya fedha za halmashauri, ambapo kamati imebaini uwepo wa ubadhirifu wa fedha katika halmashauri hiyo kiasi cha shilingi bilioni 5.7, ambapo kamati ikalazimika kutoa maagizo.
Tumeangalia pia uwezo wa mkurugenzi kusimamia kama msimamizi mkuu matumizi ya pesa za serikali katika halmashauri. Imebainika pia mkurugenzi uwezo wake uko chini.
Pamoja na mambo mengine, kamati pia imeagiza vyombo vya dola kuhakikisha vinawashughulikia watumishi wote wa halmashauri ya Rombo waliohusika na ubadhirifu wa fedha za miradi mbalimbali ya maendeleo. Allen Silveri, Azam News.